Hukmu lmururi baina almusalli wa sutratihi, tunaangalia hukumu ya kupita baina ya yule mtu anayeswali mbele yake na ile sutra. Yaani mtu mwenyewe ameweka sutra yake, kisha wewe ukaamua kupita mbele ya mtu anayeswali ukaacha kupita nyuma ya ile sutra. Tunaangalia hukumu yake huyu mtu ni nini, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya haya mambo ya ajabu. Mtu amemaliza kuswali, yeye amewahi pamoja na imamu salatul jamaa, kuna watu ambao wako wapi? Wako nyuma yake. Shekhe anakosa subra, shekhe anaona bora nipite tu mbele ya mtu anayeswali. Sasa tuangalie hukumu ya yule mtu ambaye anayepita baina ya mbele ya mtu anayeswali na ile sutra, hukumu yake ni nini hasa huyu? La yajuzu almururu, haifai kuvuka baina almusalli, baina ya yule anayeswali wa sutrati, na ile sutra, haifai. Tutaona matatizo yake ni yapi anayoyapata. Aladillatu, dalili, awalan min as-sunna, kwanza ni kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dalili ya kwanza ni hii: an Abi Juhaimi radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Juhaimi radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, lau ya'lamu almaru baina yaday almusalli. Sikilizeni maneno mazito ya Mtume Muhammad. Lau ya'lamu almaru baina yaday almusalli madha alayhi, lau engejua yule anayepita mbele ya mtu ambaye anayeswali ni dhambi kiasi gani anazozipata kwake yeye, lakana an yaqifa 40, ingekuwa kusimama kwake 40 khairan lahu, ni bora kwake yeye, mina an yamurra baina yadaihi, kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali. Lau engejua yule mwenye kuvuka mbele ya mtu ambaye anayeswali, mwenyewe kaweka sutra, akaamua kupita mbele ya mtu anayeswali, ni dhambi gani, ni matatizo gani anayoyapata juu yake kutokamana na madhambi, basi hakika ingekuwa bora kwake yeye kusimama 40 kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali. Sasa 40, 40 nini? Qala Abu Nadri, amesema Abu Nadri, la adri, sijui wala sikumbuki, aqala 40 yauma, kwamba Mtume alisema ni bora asimame siku 40 kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali, au shahra, au ni bora asimame miezi 40 kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali, au sanatan, au ni bora kusimama miaka 40 kuliko kupita mbele ya mtu anayefanya nini? Anayeswali. Sasa hakumbuki Mtume alisema ni bora kusimama 40 kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali. Hakumbuki ni siku 40, ni miezi 40, ni miaka 40. Lakini fahamu, unatakiwa ujue ya kwamba ni kosa kubwa kupita mbele ya mtu ambaye anayefanya anayeswali. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 510, Muslim kaipokea kwa nambari 507. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili. Qauluhu, kauli yake Mtume aliposema madha alaihi, ni kitu gani anachokipata juu yake yule anayepita mbele ya mtu anayeswali. Maanahu, maana yake, lau ya'lamu ma alaihi min alithmi, lau engekuwa anajua kile anachopata juu yake kutokamana na madhambi, laftara alwuqufa 40, hakika engechagua kusimama 40 ala irtikabi dhalika alithmi, kuliko kulifanya lile dhambi. Sasa hapa kimebaki kitendawili, anayejua ni nani? Ni Mtume aliyezungumza maneno haya, lakini mpokezi hakumbuki ni 40 siku, 40 miezi, 40 miaka, hakumbuki. Lakini wewe unatakiwa ufahamu ya kwamba ni kosa kubwa kupita mbele ya mtu anayeswali. Fadalla, ikatupa mwongozo jambo hilo, ala nahyi Akidi juu ya katazo ambalo lililokokotezwa na kutiliwa nguvu na Bwana Mtume Muhammad, walwaidi shadidi fi dhalika, na kuhaidiwa adhabu kali juu ya kupita mbele ya mtu ambaye anayeswali. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa sana tunalifanya, na mtu shekhe anaweza kuonyeshwa kabisa mkono hivi, sawa shekhe, usivuke, lakini maal asafi shadid, Allahu akbar, sijui ni qillatul ilmi, kwa sababu elimu ni chache, au ni kwa sababu labda pengine hana ufahamu, au ni kibri. Kwa sababu kama ni kibri uko nacho tayari umetangaza vita baina yako wewe na Allah. Hilo ni vazi la Allah, na Allah ashasema yule ambaye atanivua vazi langu la kibri, alqaituhu fi nnari, mimi nitamtia motoni. Na kibri maana yake ni nini? Baturul haqi wa ghamtu nnas, ni kuikataa haki na kuichukia ile haki kutoka kwa wale watu wanaokueleza ile haki. Na hili jambo hakuna shekhe, mtu unamueleza kabisa, shekhe, haki ni hii, hataki kukuelewa. Tena mbaya zaidi anakwambia elimu yenu vijana wa siku hizi mtihani. Sisi hatukusoma hivyo wakati wetu. Hamkusoma hivyo, mlisomaje nyinyi? Na wakati hadithi ni zile zile za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine anakwambia hata kama sikusoma shekhe, lakini huwezi kunidanganya shekhe. Yaani wamuonyesha hadithi hii masahaba wanasema hivi, lakini anakwambia hata kama sikusoma shekhe, huwezi kunidanganya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani. Nenda kwenye kitabu Sharhu Nawawi ala Muslim, kitabu nambari 4 ukurasa 225. Tuangalie ushahidi wa pili. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, idha salla ahadukum, pindi atakaposwali mmoja wenu, ila shay'in, katika kitu, yasturuhu minan nas, kinamdefend kinamuhifadhi kutokamana na watu. Yani ni sutra mwenyewe ameiweka imuhifadhi kutokamana na wale watu wanaopita. Fa arada ahadu, akataka mtu yoyote yule kuvuka ile sehemu. Fa arada ahadun ayajitaza baina yadayhi, akataka mtu kuvuka pale mbele yake wakati anaswali. Faliyadfa'ahu, Mtume anasema na amzuie. Sasa mwenye kufahamu hadithi hii ndiyo pale wakati atakapovuka huwa anafanya nini? Anaweka mkono. Amekupenda, hataki uangukie kwenye lile dhambi la kusimama 40, sijui ni siku au miaka au miezi. Anakupenda wewe, tuelewana, anakuzuia. Lakini maal asafi shadidi, mtu anapozuiwa pengine hata aushika mkono, hebu ondoka hapa, si uswali tu malizo ile zako bwana, mtihani gani bwana? Sasa Mtume anasema yoyote anayeswali akataka mtu mwingine kuvuka mbele yake amzuie huyo mtu. Fa in aba, akikataa, ndio pale sasa umeweka mkono, analazimisha kufanya nini? Kuvuka. Fa in aba, akikataa, falyuqatiluhu, na amtwange, piga. Si maneno ya Ustadhi Isa, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema falyuqatiluhu, na ampige. Fa innama huwa shaytanun, hakika si vinginevyo huyo anayelazimisha kuvuka ni sheitani mwenyewe huyo. Sheitani yani ameazimia na kukusudia kuharibie hiyo swala, kung'uta. Shekhe, tuelewana vizuri hapo eh? Alafu usimpige mtu ngumi ukamwambia nenda kwa Ustadhi Isa utapata dalili itakuwa mtihani shekhe, usiniuzie kesi. Tuelewana vizuri eh? Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 509, Muslim kaipokea kwa nambari 505. Thaniyan min al-ijma, dalili ya pili ni makubaliano ya maulama. Naqala al-ijmaa ala dhalik, amenukuu makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo Ibn Hazm, mwanachuoni aitwaye Ibn Hazm. Faqala, akasema wattafaqu, na wamekubaliana maulama ala karahiyati almururi, Juu ya katazo la kupita baina almusalli wa sutratihi, baina ya yule anayeswali na ile sutra yake. Wa anna fa'ila dhalik, na yule ambaye atalifanya hilo jambo la kupita mbele ya mtu anayeswali, athimun, amepata madhambi. Sasa wewe ushaswali, baada ya kuswali wakusanya madhambi mengine ya watu wengine, unayabeba unaenda zako. Haya ni makosa tunayoyafanya. Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma'i Libni Hazmi, ukurasa ni wa 30.